Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.
Kwa kuwa liko nje ya uwezo wako kujibia, nilikuwa nataka nijue takwimu zinaonyesha Njombe ndio kinara, si ndivyo?
Mm.
Ila imeshuka.
Ya udumavu
Yes, ila imeshuka,
Imeshuka, imefika 50.
imeshuka, inapungua, lakini bado hairidhishi kwa
imeshuka mpaka 50.
Cut off point bado.
sababu cut off point ni iko chini ya jana.
Lakini kwenye ripoti ya iliyozinduliwa jana.
Mwaka 2016 Umoja wa Mataifa ulitangaza mwaka wa mikunde duniani baada ya tathmini zilizofanyika kutokana na kupungua kwa ulaji wa zao hili katika jamii. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2016 hapa Tanzania tulianza maadhimisho na tuliwahusisha watu mbalimbali, na mwaka jana tulisherekea pia Dar es Salaam, na mwaka huu kama serikali ilivyoshauri tuje Njombe kutokana na takwimu ambazo zimewasilishwa mahali hapa ili kuweza kuongeza nguvu ya zao hili ambalo linapatikana hapa Njombe. Kwa nini mikunde? Mikunde ni chakula ambacho kinadharaulika kama tutaona kwenye nchi yetu sasa hivi na katika jamii yetu. Mtu akiwa amepika maharage akitembelewa na wageni anaona kama anajisikia vibaya, labda kuku ingekuwa mezani. Lakini tunapenda kuwaambia wananchi ina protini nzuri na sio protini ya maskini, ni protini kwa ajili yetu wote. Na tumekuja pia kuhamasisha ni zao ambalo linaliwa na wanafunzi. Shule nyingi sana zinapika mikunde, na ni mahali ambapo wakulima wetu kama tutaweza kuweka sera vizuri, linaweza likawa soko zuri sana la mazao ya mikunde licha ya India, lakini kwa shule zetu. Tumejifunza jambo zuri sana hapa Njombe. Tumekuta tulivyotembelea shule zetu, nimefurahi sana, wazazi wanapika chakula wenyewe.
Kwa Margaret Matai, mimi ni afisa kilimo mkuu, niko Wizara ya Kilimo, lakini pia naratibu masuala ya lishe katika Wizara ya Kilimo. Kwa nini tumependekeza mkoa wa Njombe? Kama tunavyofahamu kwenye swala la lishe, mkoa wa Njombe ndio unaongoza kwa udumavu hapa nchini. Pamoja na stadi ambayo imefanyika na kuzinduliwa hivi karibuni, bado inaonyesha kwamba mkoa wa Njombe bado haujafanya vizuri katika kupunguza hili swala la udumavu. Tuna 50% sasa hivi, tumepungua kutoka 53% ya mwaka 2000 kwenye data za mwaka 2015 na sasa tuko 2022, 23 hii tuko, lakini bado udumavu unaonekana ni 50%. Kwa hiyo tumepunguza kidogo sana. Kwa hiyo bado tunahitaji kuongeza nguvu katika hili swala la kupunguza udumavu, lakini na matatizo ya lishe kwa ujumla. Kwa hiyo tulipendekeza kwa sababu hiyo, lakini vile vile katika mkoa huu wa Njombe tuna mradi ambao unatekelezwa katika hili la kukabiliana na hili tatizo la utapiamlo na masuala mengine ya matatizo ya lishe, mradi wa AgriConnect. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa AgriConnect ambao ndio umefadhili swala hili zima la maadhimisho haya, tukaona pia tuweke msisitizo zaidi katika mkoa wa Njombe, lakini sio mkoa wa Njombe peke yake, tunaamini na nyanda za juu kusini zote tutashirikiana kwenye swala hili. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya tutatoa elimu kwa wananchi kwa ujumla umuhimu wa haya mazao, kama mwenzangu aliyetangulia alivyosema kwamba yana umuhimu sana kilishe. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya tutaonyesha mapishi mbalimbali ya mazao haya. Mazao haya yanaweza kutengenezwa uji wa mtoto, Mazao haya yanaweza kutengeneza vitafunio mbalimbali, lakini pia na milo mbalimbali katika familia zetu kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunayaona kama ni mazao muhimu katika kuboresha lishe. Kwa hiyo ni mchango wetu katika swala zima la kupunguza udumavu lakini na utapiamlo kwa ujumla katika mkoa wa Njombe kupitia zao hili la mikunde.
Na katika
Na tatu. Ndugu wananchi, madhumuni ya maadhimisho haya ni kuelimisha jamii umuhimu wa mazao ya mikunde kwa maana ya kiafya, kilishe, kiuchumi na kimazingira, na hivyo kuhamasisha jamii kuzalisha mazao haya kwa wingi na kuyatumia. Kauli mbiu ya maadhimisho haya maana ya mwaka huu inasema mazao ya mikunde kwa maisha endelevu, Pulses for Sustainable Future. Ili kufanikisha maadhimisho haya, natoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Njombe na mikoa jirani ya Nyanda za Juu Kusini kujitokeza kwa wingi kwenye maadhimisho haya yatakayofanyika katika viwanja vya soko kuu la Njombe mjini siku ya tarehe 10 Februari 2023 kuanzia saa 3 asubuhi ili tuweze kujifunza umuhimu wa mazao haya kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu Tanzania.